Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Tehran imeonya washirika kadhaa wa Marekani katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Qatar kutoisaidia Israel katika mashambulizi yoyote yanayoweza kutokea dhidi ya Iran, kwa mujibu wa maofisa wa Kiarabu ambao hawakutajwa majina yaliyotajwa na Wall Street Journal. Onyo hilo ambalo limeripotiwa kutolewa kupitia njia za siri za kidiplomasia lilikuwa jibu kwa vitisho vya Israeli vya kulipiza kisasi vikali baada ya Irani kurusha takribani makombora 180 ya balistiki huko Israeli mapema mwezi huu. Maofisa wa Israeli wamekuwa wakitetea mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran na miundombinu ya mafuta, wakati Marekani inajaribu kuweka majibu kuwa madogo na kuepuka vita pana ambavyo vinaweza kuenea katika eneo lote. Mzozo unaoongezeka kati ya Israeli na Iran umeibua wasiwasi miongoni mwa mataifa yenye utajiri wa nishati ya Ghuba ya Uajemi kuhusu usalama wa vituo vyao vya mafuta. Ufungaji na vikosi vya kijeshi vya Marekani katika eneo hilo pia vinaweza kuwa hatarini kutokana na uwezekano wa kufanya hesabu potofu au kupanda ambayo inaweza kusababisha matokeo yasiyotarajiwa, kulingana na WSJ. Maofisa kutoka nchi nyingi ambazo zina majeshi ya Marekani waliiambia WSJ kwamba majimbo yao yamefahamisha utawala wa Rais Joe Biden kuwa hawataki miundombinu yao ya kijeshi au anga itumike kwa operesheni zozote za mashambulizi dhidi ya Iran. Katika ripoti tofauti siku ya Alhamisi, shirika la habari la Reuters lilitaja vyanzo vitatu vilivyosema kuwa Saudi Arabia, Qatar na Falme za Kiarabu zote ziliambia Washington kuwa hazitaruhusu ndege za Israeli kutumia anga zao kufanya mashambulizi. Maofisa wa ulinzi wa Marekani walikubali kwamba baadhi ya washirika wa kikanda wameelezea wasiwasi wao kwa Pentagon, lakini maombi haya yanabaki kuwa yasiyo rasmi kulingana na WSJ. Iran iko tayari kikamilifu kujilinda na kulipiza kisasi dhidi ya shambulio lolote linaloweza kufanywa na Israeli, chanzo cha habari huko Tehran kiliambia chombo cha habari cha RT siku ya Alhamisi, na kuongeza kuwa jibu litakuwa sawa na kulingana na kanuni za ndani na kimataifa. Iwapo Israeli italenga miundombinu ya mafuta ya Iran, Teherani itajibu kwa kupiga mitambo ya kusafisha mafuta nchini humo, chanzo hicho kilieleza. Mashambulizi dhidi ya miundombinu mingine kama vile mitambo ya kuzalisha umeme au vifaa vya nyuklia pia yatasababisha mashambulio ya kulipiza kisasi kwa mitambo inayolingana nchini Israel. Iran inadai kulenga vituo vya kijeshi pekee na hakuna raia wa Israeli aliyeuawa kutokana na shambulio lake kubwa la kombora la balistiki dhidi ya Israeli mnamo Oktoba mosi. Majeruhi pekee aliyeripotiwa alikuwa ni Mpalestini anayedaiwa kusagwa na vifusi vya makombora. Teherani ilionya Jerusalem Magharibi dhidi ya kuchukua hatua zozote za kulipiza kisasi zisizo na uwiano. Na ikiwa shambulio linalowezekana la Israeli litawadhuru raia, Teherani inahamasishwa kurekebisha sera yake ya nyuklia, chanzo kilikiambia chombo cha habari cha RT bila kufafanua. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.